Ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, tumesikia alkalima tayyiba kutoka ndugu yetu. Mimi naona kama nimesimamishwa ghafla, sikuwa na istidadi kamili, lakini Alhabib Ahmad Mashhur ni bahari, kutokosa pa kuteka. Katika mtu wa ajabu kwetu huku ni Sharif Haddad. Masharifu wetu wa huku wengi waliotangaa baada ya Habib Saleh wana intima na intisab na Habib Saleh ibn Alwi Jamal al-Layl, ambaye kwamba ni ashharu man ishtahara fi sawahil. Lakini Sharif Haddadi radhiallahu anhu ni mtu ametoka Arabuni peke yake, akaja akaingia katika Afrika akatangaa, na ametangaa zaidi kwa da'wa yake alofanya ndani ya East Africa pamoja na ulimwengu mzima inamjua Sharif Haddadi radhiallahu anhu ni nani. Na hii ni bishara kwa ubeti mmoja tu wa shekhe lake Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ali al-Mihdhar alipokuwa Indonesia, katika kasida ndefu akamwambia, bil mashhuri luqiba wa huwa ahra bihi wasirru fil asma'i sami. Huyu amelakabiwa kwa al-mashhur, mwenye kutangaa, wa huwa ahra bihi, na yeye anastahiki jina hili, na kweli amestahiki, ametangaa ulimwengu mzima. Leo huingii katika jimbo la dunia lolote, si kwetu Afrika Mashariki, si Arabuni, si sehemu za Maghrib kwa wazungu, si Indonesia Sharqi, ila utamsikia Al-Habib Ahmad Mashhur ibn Taha Al-Haddad. Kitu gani kilomtangaza? Kilichomtangaza ni ad-da'wa ila Allah, kilichomtangaza ni taqwa Allah na ilmu alonao. Alikuwa na ilmu ya hali ya juu. Ukisoma tarikhi yake iliyoandikwa na mtoto wake Al-Habib Hamid bin Ahmad Mashhur, na Mwenyezi Mungu amjazi kheri, alimwandika Sharif Haddadi katika janibi ya ilmu zaidi na janibi ya da'wa kuliko janibi nyingine ya karama na nini, ili kuturaghibisha wenye kusoma tumsome Sharif Haddadi na sisi tutaasi na yeye. Alitangana ilmu, alitangana uchamungu, alitangana karama pia. Mwenyezi Mungu alimpa karama ya hali ya juu. Nikimalizia tu nitaje karama yake moja au mbili. Ya kwanza ni bahari ya Mambrui, hii iko wazi inajulikana. Karama ya pili ambayo kwamba ni ya sehemu za kwetu Tana River, Mwenyezi Mungu alipata bakhti na watu wa Tana River pia wakapata nasibi kutoka kwa Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddadi, na yeye kwenda kuwatembelea na kuasisi baadhi ya masajid. Rihla yake karibu mara tatu aliingia. Katika rihla yake ya kwanza mwaka 1975 kumalizika kuingia 76, iliingia ukame Tana River, ukame wa hali ya juu kiasi ya watu wa mifugo waagize maziwa, atumie maziwa ya unga. Ndio mwanzo kwanza kutumia maziwa ya unga na maziwa ya pakiti kutoka watu wa Tana River walikuwa ni aghnia kwa maziwa, lakini Mwenyezi Mungu alileta ukame wa hali ya juu. Al-Habib Muhammad bin Said akawaambia wazee wetu, leo mtampata Sharif Haddadi aje awaombe dua, muende kwake awatilie Fatiha, au mumtake aje kwenu Tana River aombe dua, ni bora zaidi. Wakatuma watu wawili, mmoja akiwa ni mzee wangu Haji Dido na moja Malimunu, yuko hai mpaka leo. Wakaja kwa Sharif Haddadi Mombasa, wakamkusudia, wakamtaka. Alipotakikanwa akasema, insha Allah nitakuja kuzuru Tana River, nina shauki kitambo ya Tana River, lakini kuja kwenu umenizidishia shauki, lakini nipatieni kidogo nafasi, nimetoka juzi safarini tu na mimi ni mtu mzima, niacheni kidogo nipumzike, lakini wasita baina yangu na nyinyi awe na Habib Muhammad bin Said Mambrui. Baada ya hapo aliingia Tana River. Katika kuingia kwake, kuanzia kijiji cha kwanza sehemu za Gerseni, akaingia moja moja mpaka kaenda kalala kijiji cha Kipao. Baada ya kuingia kwa siku ya tatu tu ilinyesha mvua, ukame kwa heri. Wenyewe wanasema muda miaka mitatu hatutofautishi baina mvua mwaka wala vuli wala kianga, hakuna, ni mvua kwenda tu takriban miaka mitatu.
Neema ilitawala. Katika karama iliyopatikanwa, kuna sehemu walikilima na watu ambao kwamba si Waislamu, majirani zetu, lakini si Waislamu. Kuna kijiji kwao wenyewe sijui wanaita nini, hata Waislamu hafai kuzikwa pale, hata msikiti, hata ukaenda kaswali nje chini ya mihembe na nini, huambiwa hapa si pahali pa kusaliwa, hapa hakuna ruhusa. Mpaka wa leo walikisumbua watu, kaenda kalima sehemu za mifugo ya hayawani ya wazee wetu. Akaambiwa Sharif Haddad kuna matatizo kadhaa, akasema basi ikifika sehemu kama hizo, ilikuwa kuna barabara inapita, niambieni. Ilipofikiwa Alhabib amesinzia, namna ya kuamshwa haiwezekani, kasimamishwa magari, wazee wetu wakataka kumwamsha, lakini wazee mashehe zetu waliofuatana nao wakaambia la, amelala habibi. Gari kaondoka. Baada ya kupita tu sehemu zile kidogo tu akazundukana. Alipozundukana akawauliza, tumefika sehemu kama hiyo? Akaambia naam habibi, tumefika na tumemisa magari, lakini ilikuwa uko katika ghafla ya usingizi. Akasema na wao wamelala mpaka waleo, wallahi hawajathubutu tena kulima mpaka waleo, bali wameleta matingatinga na nini kutaka kulima, imeshindikana. Wamekuja watu mainjinia kupima mchanga, kitu gani inasababisha tingatinga ikitiwa inavunjika, chuma inaharibika, kitu gani? Kila ikiangaliwa hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kuharibu tingatinga isilime. Wakaambia nyinyi na majirani zenu sikazeni, la usivyo hamwezi tena kulima hapa. Mpaka waleo wamelala hawakuzima. Hii moja katika karama zake zilopatikana. Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake na baraka yake na nafha zake. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.